Na hii ni Simulizi TV. Leo tunakuletea visa vya mafirauni wa Misri. Dunia imejaa hadithi nyingi sana kumuhusu Firauni, hadithi zinazomtaja kama mtu mwovu mwenye dhambi nyingi sana. Alijitoa akili na kuthubutu kujiita Mungu. Mungu akamfedhehesha Firauni, akafa kifo kibaya, na kisha zikasambaa habari kuwa mwili wake uliolaaniwa umebaki kama funzo kwa wengine. Na hata ukizikwa mwili huo wa Firauni, kesho mnaukuta tena nje ya kaburi, yaani juu ya ardhi pale. Na mwili wa Firauni ukaendelea kufedheheka juu ya ardhi pale. Tuiache hii hadithi, ila huyu ambaye tumezoea kumuita Firauni, jina lake halisi lilikuwa ni Ramesses wa pili. Firauni ilikuwa ni cheo chake tu, kwani Firauni ni wafalme waliokuwa wakitawala Misri. Na historia inasema zaidi ya mfarao ama mafirauni 100 wamewahi kutawala nje ya Misri, ila huyu ambaye tunamfahamu zaidi, yaani ni Firauni Ramesses wa pili, ndiye aliyetawala Misri kwa muda mrefu zaidi. Na kisa chake na vituko vyake na Nabii Musa vikamfanya yeye kuwa Firauni maarufu sana duniani. Wako mafirauni wengi, yaani wafalme walioitawala Misri, na wengine pia maisha yao yalijaa vimbwanga vile vile. Na leo hii simulizi yetu itahusu mafirauni waliovuruga kweli kweli. Wa kwanza kumzungumzia leo anaitwa Firauni Menkaure ama Firauni Menkaure kama vile wenyewe wa Misri walivyokuwa wakimuita. Firauni Menkaure alitawala Misri kwa miaka 2530, yani ni kabla ya Kristo. Wakati tu ndio anaanza kufaidi utawala wake, siku moja alifuatwa na mtabiri. Mtabiri akamwambia kuwa Menkaure atatawala Misri kwa miaka 6 tu. Ndipo hapo akachanganyikiwa sana Menkaure. Firauni Menkaure yeye akaamini kwamba kuwa anaweza kupambana na Mwenyezi Mungu na akazuia siku yake ya kifo isifike. Akatafuta ni jinsi gani atazuia kifo chake baada ya hiyo miaka 6 kama alivyosema mtabiri. Akajiona yeye ni mjanja sana na anaweza kumdanganya Mungu. Akili yake ikamwambia kuwa asimamishe masaa ya dunia, yani siku zigande na zisiendelee kubadilika, na akiweza kufanya siku zigande basi hiyo miaka 6 haitoweza kufika na hivyo kifo chake pia hakitofika. Firauni Menkaure akaamua kuzuia usiku usiingie. Hivyo alichokifanya, aliamua kukusanya taa na mishumaa ya kila aina na kuvijaza chumbani kwake, kisha vyote viliwashwa pasipo kuzimwa. Kile ilipokaribia jua kuzama, mwanga ukajaa chumbani kwake. Kwa vile hakuliona giza chumbani kwake, basi Menkaure akajidanganya kuwa ameweza kuzuia usiku usiingie. Menkaure akaamua kuwa kwamba yeye hatokuwa akilala tena. Hivyo usiku ukifika, alikuwa akiwasha taa zake, kisha akaanza kupiga mitungi na akalewa chakari. Kwa hiyo akaufanya usiku kuwa mchana kwa upande wake. Firauni Menkaure alikuwa ni mjinga kweli kweli. Misri yote iliendelea kuwa na usiku na mchana kama kawaida, na miaka ikasogea, lakini yeye akaamini siku zimeganda na miaka haisogei. Miaka 6 ikapita, muda ambao alitabiriwa kuwa atakufa. Firauni Menkaure na bado akawa mzima na wala hakufa mwaka huo. Kwake akajitangazia ushindi, akazidi kupiga mitungi akiamini kuwa atazidi kubaki juu mawinguni, atabaki kileleni, hatari fire. Lakini kiukweli hakuna anayeweza kukimbia kifo. Firauni Menkaure ikafika muda wake, basi naye akafa. Inakadirika kuwa alikufa baada ya kuitawala Misri miaka 12 au miaka 18. Ukiyastaajabu ya Musa, basi utayaona ya Firauni. Firauni Menkaure yeye alikuwa akikesha na mishumaa akiamini kuwa siku hazitosonga na hivyo hatokufa. Bora hata ya ujinga wa Menkaure. Firauni mwingine ambaye alikuwa akiitwa Pheros, yeye pamoja na kuwa mfalme alidhalilika kwa kuoga mikojo ya wanawake wa Misri. Firauni Pheros alikuwa akioga mikojo kwa muda wake wote wa maisha yake. Alikumbwa na ugonjwa wa macho, ikafika kipindi akapofuka akawa haoni kabisa. Hadithi za huko Misri zinasema kuwa Pheros alipofuka macho kwa laana ya miungu yao waliokuwa wakiabudu zama hizo. Wanasema Firauni Pheros alilaaniwa sababu siku moja alitupa mkuki wake kwenye mto Nile, akaulaani mto huo ukauke kwa sababu kipindi hicho ulikuwa umeleta maafa ya mafuriko. Tukio la kulaani mto Nile likafanya na yeye Firauni Pheros alaaniwe na miungu na kumfanya yeye apofuke macho yake, hataona tena. Na dawa ya kumfanya aone tena ni kunawa kwa haja ndogo ya mwanamke mwaminifu kwa mumewe, yaani mwanamke asiyo na michepuko. Pheros akamfuata mkewe na akanawa haja ndogo ya mke wake. Hatari hatari, akanawa na kunawa, lakini bado.
Hali yake ikawa iko pale pale, ni kipofu. Akamwomba tena mkewe haja ndogo yake, lakini bado mambo yakawa vile vile, hakuweza kuona tena. Feros akakata tamaa, akaona haja ndogo ya mkewe haitomponya upofu wake. Moyoni akabaki na dukuduku, akagundua kuwa mkewe alikuwa na michepuko. Firauni Feros akakusanya wanawake wote walioko Misri, akakusanya haja ndogo zao, yakajaa mapipa kwa mapipa. Feros akawa na kazi ya kunawa sasa. Akanawa ndoo kwa ndoo za haja ndogo, akadhani labda atabahatisha kupata haja ndogo ya mwanamke mwaminifu kwa mumewe, kwani aliambiwa kuwa hiyo ndio dawa itakayomponya upofu wake. Mfalme Firauni Feros akanuka mikojo. Da, kweli bwana. Baada ya kuoga mapipa kadhaa ya mikojo, macho yake yakaanza kuona tena. Hatimaye akabahatika kukutana na haja ndogo ya mwanamke mwaminifu. Firauni Feros akapona upofu baada ya kuteseka kwa miaka 10. Hasira zake akazimalizia kwa mkewe, sababu haja ndogo ya mkewe haikumponya. Akaamini kuwa mkewe alikuwa ni msaliti wa ndoa yao. Hadithi zinasema kuwa Firauni Feros akaamuru mke wake achomwe moto, kisha akamuoa hapo hapo mwanamke ambaye haja ndogo yake ilimponya upofu wake. Hii ni hadithi maarufu sana huko Misri. Ukistaajabu ya Musa, basi utayaona ya Firauni. Simulizi Zetu. Firauni mwingine aliyekuwa na vimbwanga vya kipekee ni Firauni Antisanes. Firauni huyu ama mfalme Antisanes alikuwa ni mfalme mkatili kweli kweli. Enzi za ufalme wake, kihoja kikubwa alichokifanya ni kutengeneza mji wa watu waliokatwa pua. Ukizunguka mji wote huo huwezi kumkuta mtu ambaye hakukatwa pua. Firauni Antisanes aliwaadhibu wahalifu kwa kuwakata pua zao, kisha na kuwapeleka katika mji ulioutenga wa wahalifu aliowakata pua. Mji huo ulikuwa ukiitwa Linokolura, ikiwa inamaanisha kwamba ni mji wa watu waliokatwa pua, mji ambao haukuwa na handsome wala sister du, maana karibia wote walikuwa wamekatwa pua. Firauni Antisanes aliona adhabu ya kuwakata pua watu na kuwatenga katika mji wao hautoshi, akafanya mji huo uwe na mazingira magumu sana ya kuishi. Hapakukuwa na maji safi wala chakula katika mji huo. Watu waliishi kwa kula mizoga na kuokota okota mabaki ya vyakula ambavyo vilitokana na mizoga hiyo. Mji huo wa wasiokuwa na pua ulikuwepo tokea miaka 3000 iliyopita, na wengi waliotupwa huko walikuwa ni wezi. Ilikuwa ni kama jela yao. Ulikuwa ni mji uliojitenga jangwani huko, na mji huo ulizungushwa ukuta watu wake wasitoroke. Huo ndio uliokuwa utawala wa Firauni Antisanes. Mafirauni waliokuwa wakiutawala Misri walikuwa na mambo mengi mazito, lakini kwa leo tutamalizia na Firauni alitawala Misri akiwa ni mtoto wa miaka 16 tu, na aliishi zaidi ya miaka 100. Inakadiriwa alitawala Misri kwa miaka 96. Huyu Firauni Pepi wa pili, kwa vile alipata ufalme akiwa ni mtoto wa miaka 16, basi hakuwa na busara kabisa. Akili zake za kitoto ziliwatesa wengi sana enzi hizo za utawala wake. Firauni Pepi wa pili anakumbukwa kwa kihoja chake cha kujilinda na nzi, yaani yeye alikuwa hapendi kusumbuliwa na inzi kabisa. Hivyo akaamuru watumwa wake wawe wanavuliwa nguo zote, kisha wanapakwa asali mwili mzima, hivyo nzi watakuwa hawamfuati yeye na badala yake watakuwa wakitua kwa watumwa wake. Firauni Pepi wa pili alifanya kufuru, alipenda kuletewa mbilikimo kisha wacheze mziki mbele yake. Akawa anawatunza sana kwa gharama kubwa ya mbilikimo hao, wakawa wanalindwa kama kitu cha thamani kubwa sana mno. Nikukumbushe kwamba Firauni sio jina la mtu wala sio sifa mbaya wala sio tusi, bali ilikuwa ni jina la wafalme wa Misri. Yaani kule Egypt mfalme aliitwa Firauni. Mwendelezo wa hadithi yetu utaanza na Firauni maarufu sana, Ramesses wa pili. Huyu ndio yule Firauni wa enzi za Musa, yule Firauni ambaye aliutangazia ulimwengu kuwa yeye ndiye Mungu. Hivyo unajua kuwa Firauni alikuwa akavurugwa sana, alikuwa na wake wengi, lakini hakutosheka hata kidogo. Akawaoa mpaka watoto wake mwenyewe na dada zake pia akawaoa. Yaani Firauni Ramesses wa pili alipenda sana mademu. Yaani alikuwa na wanawake 9 na michepuko isiyohesabika. Na katika hao wake 9, wake watatu walikuwa ni watoto wake wa kuwazaa mwenyewe. Pia wanahistoria wanasema kuwa Firauni aliwaoa mpaka dada zake.
Mmoja dada zake alikuwa akiwaoa alikuwa anaitwa Henot Mire. Firauni alikufa kaacha watoto 100 na msururu wa wajukuu. Firauni Ramses wa pili, huyu bwana alikuwa ni fundi wa kupitiliza na kukufuru. Lakini huko Misri mpaka leo hii huyo Firauni anaheshimika sana, yupo katika orodha ya watawala bora zaidi kwa muda mrefu huko nchini Misri. Sisi huku tunaamini kuwa Firauni alilaaniwa na Mwenyezi Mungu na maiti yake wakaikausha, wanasema hata ukiizika
Kesho utaikuta nje ya kaburi.
Lakini ukifika Misri utaambiwa hadithi nyingine kati ya hizo ni porojo tu. Mwili wa Firauni Ramses wa pili umewekwa kwenye makumbusho kwa sababu za kitalii na sio kwa sababu ukiuzika mwili wake utaibuka tena juu ya kaburi. Na mwaka 1974 mwili wake ulionekana umeanza kuchakaa na kuharibika na ukabidi upelekwe Ufaransa kwa ajili ya kupatiwa huduma ili usije ukaharibika. Sasa kwa jinsi Firauni alivyokuwa na heshima kubwa huko Egypt, hawakutaka kuisafirisha maiti yake kama mzigo. Ikawa maiti ya kwanza kukatiwa passport kama mtu aliye hai. Passport hiyo ukiisoma ndani ilikuwa ni vituko sana. Umri wake ulikuwa umeandikwa miaka 3000. Kazi yake wakaandika kwamba ni mfalme na mwili ukasafirishwa kama mtu aliye hai.
Kwa heshima kubwa, serikali haikutaka mwili wa Firauni uwekwe katika kundi la mizigo.
Firauni Ramses wa pili aliishi miaka mingi mpaka watu wa Misri wakaamini kuwa labda kweli ni Mungu na hatokufa. Kwanza tu inakadiriwa kuwa alidumu madarakani ama kuitawala Misri kwa miaka 96. Wafalme wa Misri yaani mafirauni walikuwa wana tabia ya kujijengea makaburi ya thamani. Firauni Ramses wa pili yeye alijijengea kaburi la dhahabu, lakini siku hizo wamemtoa humo kwenye kaburi lake la dhahabu na wamemsimamisha kwenye makumbusho na wataendelea kusimama hapo kwa miaka mingi ijayo. Sasa tumpumzishe huyu bwana Ramses, tumwongelee Firauni mwingine.
Labda nikukumbushe kwamba usiache kufuatilia mwendelezo wa makala hii.